Katika kuadhimisha miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi CCM, Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuvuna wanachama wapya. Viongozi watatu kutoka vyama pinzani yaani CUF pamoja na ACT Wazalendo wamerudisha kadi zao na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Wakielezea kilichowapelekea kujiunga na chama hicho, hapa wanasema:
Naomba mgeni rasmi anipokee. Naomba wageni wote hapo wa Chama cha Mapinduzi, ni chama changu ambacho nimekiamua kuanzia leo, munipokee na tushirikiane kwa lolote.
Tulikuwa tuna matatizo sana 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 ya mambo ya shule, na hili tulikuwa tunapigana sana. Baada ya CCM kutekeleza wajibu wao, ulinifanya sasa mimi nione niwe wazi kuingia katika chama.
Lakini hivi sasa nimeamua mwaka huu kurudi CCM nyumbani.
Piga makofi.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM Taifa, ndugu Fadhili Mganya amewataka wananchi kutoa kero zao kwa serikali ili ziweze kutatuliwa.
Kupitia chama na mfumo wake wote ule, kero zinazowasumbua ili ziweze kumalizika, na wala asitokee mtu akaogopa kwamba mimi nitasema nani atanisikia. Wewe mwananchi ndiyo mwenye serikali, wewe ndio ulipiga kura ukaiweka serikali hapo.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Rufiji ambaye pia ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, ndugu Mohamed Mchengerwa pamoja na mkuu wa wilaya ya Rufiji Meja Edward Gowele walikuwa na haya ya kusema.
Ninawaomba wale wengine waliobaki, rudini nyumbani. Hatuna sababu ya kuwa na upinzani. Kazi inayofanywa ni nzuri, na sisi wawakilishi wenu tutakesha usiku na mchana kuhakikisha kwamba tumetatua changamoto zinazowakabili wananchi.
Kwa mwaka wa fedha 2021/22 Halmashauri ya wilaya ya Rufiji imeendelea na uboreshaji wa miundombinu katika sekta ya afya ambapo jumla ya shilingi milioni 472 fedha toka mapato ya ndani zimetumika katika ujenzi wa zahanati sita.
Na panahidi mbele ya Chama Mapinduzi tutakulinda mpaka.
Mtazamaji, ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kukomenti. Kutoka Rufiji, eneo la Utete, mkoani Pwani, mimi ni Michael Erast.